Wakati Mungu anawapa wana wa Israeli kutoka na kwenda kuimiliki nchi ya ahadi, anawapa kuianza safari yao, anawaambia jinsi ambavyo atawaongoza, jinsi ambavyo anawapa malaika watakaowatangulia mchana na usiku. Angalia, anawaambia ule mstari wa 22 ya kwamba lakini ukiisikiliza sauti yangu kweli kweli na kutenda yote ninenayo mimi, anasema ndipo mimi nitakuwa adui wa adui zako na mtesi wa hao wakutesao. Ni maneno ambayo Mungu anaiachilia hii haki, anaachilia maneno ya kutuhakikishia ulinzi sisi, na kwetu inakuwa ni urithi, kwetu inakuwa ni haki, kwetu ni ahadi tuliyopewa ya kwamba ikiwa tutaisikiliza sauti yake kweli kweli, halafu na kuyatenda yale ambayo Mungu anatuamuru, maana yake tutakuwa tumelisikia neno, tumekuwa watendaji wa neno. Maana yake hayo mambo yatamuimarisha mtu wa ndani, na ukiimarika utu wako wa ndani, Mungu anasema atakuwa ni adui wa adui zako. Mungu anasema atakuwa mtesi wa hao wakutesao. Maana yake mtu yeyote anayetangaza vita na wewe ametangaza vita na Mungu. Yeyote anayekupangia mabaya, Mungu anamtazama na kumzumu, halafu anamsogeza, anammaliza. Maana yake hakuna chochote, hutapigana vita mwenyewe, hutajipigania mwenyewe kwenye lolote. Yeyote anayekuwazia mabaya, Mungu anashughulika naye huko huko. Tuutamani ulinzi wa Mungu kwa sababu ni haki ambayo Mungu ameiahidi kwetu. Lakini condition ni hiyo hiyo ya kwamba kunahitajika mtu wa ndani awe ameisikia sauti ya Mungu, awe ameliishi neno la Mungu. Maana yake yuko na Mungu, ameshikamana na Mungu, yuko imara ndani na ana nguvu. Usipokuwa na nguvu utapoteza vita. Huwa nasimulia hili jambo, acha tu nilirudie kwa sababu linachekesha. Nakumbuka ikiwa Bunda, ni mchawi kaniingilia ndani, mume wangu hakuwepo, kapenya kwenye kona kama hapa, sio ndoto, sio maono. Nikaamka kabisa, namtizama huyo baba kaingia ndani, tunatizamana hivi, nikamkazia macho, na ndio nilikuwa nimeokoka na miezi michache kwenye wokovu, nikitokea kwenye Ukatoliki ambao hata Biblia haujui. Bwana Yesu asifiwe. Yule mchawi anatetemeka, na Mungu alivyo mwaminifu, nguvu ya ndani isiyo na neno, kwa sababu unajua ile nguvu ya ndani, mtu wa ndani anaimarishwa na neno. Neno ndo linampa akili yule mtu wa ndani. Neno ndo chakula chake yule mtu wa ndani. Lile neno ndo linampa ufahamu. Lile neno ndo linamwezesha kutenda, ndio chakula chake. Sasa akiwa hana mtu wa ndani huyu kwangu alikuwa ni mchanga mno, haelewi. Mtu wa ndani hata kumwelewa Mungu anachozungumza ni shida. Anaweza akaambiwa nenda mashariki, akaenda magharibi kwa sababu ya uchanga. Mungu akaniambia chukua silaha. Mchawi yupo anatetemeka, namwangalia na ninamchunga asiondoke. Na kwa sababu nilikuwa mchanga, ninamwamini Mungu kwa asilimia zote, na ninajua Mungu atanisaidia. Yaani hata angeniambia kwenda kumng'ata na meno, ningeenda kumng'ata. Nina nguvu za ajabu. Mungu akanisemesha sauti ya wazi, ananiambia chukua silaha. Ananiambia chukua silaha. Wakati huo nilikuwa nalala na Biblia yangu kitandani. Nilipoambiwa kuchukua silaha, mimi sijui silaha anayoisema Bwana, ila nakumbuka mume wangu alikuwa anaweka sime nyuma ya kitanda. Kwenye kitanda kwa huku kulikuwa na upanga fulani wa Kimasai una makali kote kuwili huko kwenye ala yake. Nikakurupuka nikaenda kuchukua, huko namchunga huyu mchawi asiondoke. Nikachukua upanga, nikajua leo naua. Ile Nauchukua na uchomoa. Bwana ananiambia sijawaelekeza silaha kwenye Waefeso 6 kuanzia mstari wa 10. Kwanza sijui Waefeso ni kitabu gani, kiko Agano la Kale au Agano Jipya. Nikaenda nikachukua Biblia yangu niende kwenye yaliyomo. Bwana asifiwe. Mpaka kuja kukipata, niangalie ni ukurasa wa ngapi, mpaka nakuja kufunua. Nilipofunua tu hivi, yule mchawi akapotea. Bwana asifiwe. Lakini nikajua nimechelewa hesabu za Mungu. Mpango wa Mungu haukuwa huo huo tu. Mpango wa Mungu haukuwa huo. Ni kwa sababu ya ushamba wa kiroho nilipoteza ile vita, nilipoteza lile game. Kuna historia ingeandikwa. Haleluya. Mtu wa ndani lazima afanywe imara kwa neno la Mungu, na neno la Mungu ndio litakalotupa ushindi. Ni kweli atakuja mchawi, Bwana atakuelekeza cha kufanya. Watakusema maneno mabaya, Bwana atakuambia nini ufanye. Watakuwazia mawazo mabaya, Bwana atakuelekeza nini cha kufanya, na ukikifanya utavuka mahali hapo. Mungu atakupigania. Mungu atakuwa ni mlinzi kwako. Yeye anasema atakuwa ni adui wa adui zako na ni mtesi wa hao wakutesao. Haleluya. Bwana atusaidie, atupe nguvu ili haki ya ulinzi, ili urithi wa ulinzi wa kimungu uwe ni sehemu ya maisha yetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Oh, anasema kwenye hii Petro ambayo tumesoma hili neno kwenye neno letu la leo, kwenye Petro wa kwanza ile sura ya 3 na mstari wa 7, anasema tupate ule mstari wa 4, na tupate na urithi usioharibika na usio na uchafu, usionyauka, uliotunzwa mbinguni kwa ajili yetu. Uko urithi uliotunzwa kwa ajili yetu. Anasema nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani, hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho. Angalia, Mungu ameandaa urithi ulio mzuri. Mungu ameandaa urithi ambao ni baraka. Mungu ameandaa urithi usioharibika, usionyauka, usiochafuliwa, usioweza kuibiwa, usioweza kutekwa, usioweza kunyang'anywa na yeyote. Na anasema sisi tunalindwa. Oh, ninaizungumzia haki ya ulinzi, ya kwamba sisi tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani, ili huu wokovu uweze kuwa timilifu kwetu wakati wa mwisho, ili siku ile tunakwenda kupokea ulinzi, tunakwenda kupokea uzima, tunakwenda kupokea urithi huu ambao Mungu ameuandaa kwa ajili yetu. Tunalindwa ili tuwe salama, ili tuifikie majira haya ambayo Mungu ameandaa kwa ajili yetu. Mungu mwenyewe ndiye anatulinda. Kataa shetani asikuondoe kabla ya wakati. Uyafikie majira ambayo Mungu kuna jambo ameliandaa kwa ajili yako. Tumetunziwa urithi na sasa tunalindwa na nguvu za Mungu ili tuendelee kuwa hai, ili tuendelee kuwa na nguvu, ili tuweze kufikia wokovu ambao umeandaliwa kwa ajili yetu. Anasema hivi, mnafurahi sasa kwa wakati huo, ijapokuwa sasa kwa kitambo kidogo, ikiwa ni lazima, mmehuzunishwa kwa majaribu ya namna mbalimbali, ya kwamba Mungu anayatazama majaribu unayopitia. Mungu anaitazama dhiki iliyoko mbele yako. Mungu anaitazama shida ulio nayo leo. Mungu anayatazama machozi unayolia leo kama jambo la kitambo kidogo tu, kama jambo la muda mfupi sana. Tena anasema ni lazima, ya kwamba ameruhusu ikiwa ni lazima.
Watu mnaochukia kujaribiwa, watu mnaoomba Mungu msipate kujaribiwa. Ni sawa na mtu anayesoma shule anaomba abaki darasa la saba, anaomba asivuke kwenda form 1. Yeye anataka abaki hapo hapo tu kwa sababu anaogopa mtihani. Ana homa, ana examination fever. Ikifika mtihani homa inapanda, anaogopa mtihani, atabaki kwenye darasa hilo hilo. Bwana anasema ni lazima ujaribiwe ili uende ngazi nyingine, ili uende form 1, ili uende form 5, ili uende chuo kikuu. Ni lazima ufanye mtihani ili uende ngazi nyingine kwenye utumishi, ili uende ngazi nyingine kiroho. Kubali kupita kwenye majaribu. Tena anasema ni lazima, halafu anasema ni ya muda kitambo. Na bahati nzuri Mungu anasema hawezi kuacha ukajaribiwa kuzidi ilivyo kawaida yako, kuzidi uwezo wako. Unachokipitia Mungu amekuthibitisha ya kwamba hicho ni kipimo chako. Aliwahi kusema mume wangu, baada ya kuwa nimemwambia hili neno, akaniambia ina maana mke wangu,